Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaupenda mkoa wa Mwanza na ameleta hela nyingi. Jana Tabasamu alikuwa hata anaonea wivu, anasema yeye mwenyewe amepewa hela nyingi, lakini Nyamagana wamepewa hela nyingi kwenye miundombinu ya barabara, si ndio? Ulikuwa unaongelea jana kwenye kikao cha barabara, yeye mwenyewe kapewa hela nyingi, lakini hata Nyamagana nao wamepewa hela. Sasa Mheshimiwa Rais ametambua changamoto ya msongamano na barabara yetu ilivyo finyu katika jiji la Mwanza, na katika hili ameagiza Wizara ya Ujenzi wafanye haraka kuweza kujua kufanya tathmini ya haraka ya kujenga barabara ya njia nne kuanzia mjini kwenda Nyegezi kutoka hapa mjini, na ile ya kwenda njia kwenda kutoka hapa kuelekea Kisesa, zote ziwe za njia nne. Kwa hiyo jamani, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu itatusaidia barabara yetu kuwa ya njia nne na wakati huo kuondoa msongamano. Swala la lingine ni swala la utoro katika elimu. Tumeelezwa kwamba utoro kwa elimu ya shule ya msingi na sekondari unaona kati ya asilimia 2 mpaka 3. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tukasimamie katika wilaya zetu kuhakikisha kwamba vile yale mambo yanayosababisha utoro ikiwemo chakula, kwamba mtoto akiwa ana uhakika wa chakula atakwenda shule, lakini itaongeza usikivu na yale Magabe aliyotuambia mambo mengine ya kisaikolojia, kuona kwamba hakuna sababu sasa hivi mtoto kutokwenda shule, elimu bila malipo, lakini vile vile majengo yapo. Kwa hiyo tukafanye kazi, walezi, wazazi wote tuna wajibu, ni wadau wa swala hili, sio serikali tu, lakini pia na wazazi nao waelimishwe juu ya umuhimu wa watoto kupata chakula shule. Swala la kilimo tumeliwekea mikakati, tutakuwa na kikao cha wagani wote, wataalamu wote wa kilimo katika mkoa wa Mwanza kuweka mikakati na hasa kuongeza tija. Kwamba kwa nini tung'ang'anie kuwa katika kupata kilo 200 lakini pia tusipate kilo 1200 zilizosemwa. Lakini pia ushauri wa kuwa na mazao ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mwanza. Unajua kilimo sasa hivi ni biashara. Wakati mwingine ukimshawishi mtu anakuambia lima mahindi, anakuambia okay, nikilima mahindi nitapata kiasi fulani, nitapata hiki. Lakini nikilima alizeti nitapata hiki, nitapata kikubwa zaidi. Kwa hiyo naamini bado tuna kazi ya kuendelea kufanya na kuhamasisha wananchi wetu, lakini wataalamu wa kilimo mje na mkakati wa kuwa na mazao ya kimkakati katika mkoa wetu wa Mwanza. Swala la utalii limeongelewa kwa kiasi kikubwa. Ile kamati ambayo itakuja na mpango mkakati wa kukuza utalii ikutane na wadau, iangalie vivutio vingi vilivyoko, vyote vinavyotajwa tuvichambue viwepo. Lakini pia tukakubaliana, kwa sababu mpango mkakati ni kitu cha muda mfupi, wakati na muda mrefu, lakini tulishakubaliana Magabe kwamba sisi tutaanza kwa muda mfupi, lazima Mwanza iwe na tamasha lake. Na mimi nielekeze mwezi wa 6 tuanze kuwa na tamasha la Mwanza. Kwa hiyo maandalizi yake yatakuwa kabambe, tuanze hivyo. Kuna mambo mengi ya kutangaza Mwanza, tamaduni zetu, chakula chetu, mila na desturi zetu na baadhi. Kizimkazi ilianza polepole, lakini sasa ni kubwa kama Bujora tu. Kwa hiyo rasi na kamati yako mwezi wa 6 basi ndo itakuwa tamasha la mkoa wa Mwanza. Tumeongelea swala la umeme.
Umeme ni changamoto. Nimepita katika viwanda vitatu, wote kwa pamoja wamesema umeme ni changamoto. Ni muda mwafaka wa TANESCO kuhakikisha kwamba umeme unapokatika katikati ya uzalishaji, viwanda vinapata hasara. Lakini pia ni bora kutoa ratiba, wakawa anajua kwamba ratiba ya umeme ipo kwa leo muda huu. Alisema mbunge hapa, unaweza ukaingiza vibarua 300 ukijua umeme upo, kumbe bora ungepeleka vibarua 20. Kwa hiyo ratiba ya umeme ni jambo la muhimu sana ili isiweze kuathiri uzalishaji. Lakini pia swala la michezo na hasa uwanja wa CCM Kirumba. Mimi niseme kwanza, mimi ni mdau mkubwa wa michezo na nimekuja katika mkoa wa Mwanza, nimethibitisha hilo kwa kufanya maamuzi magumu. Timu ya Pamba ilikuwa huko mtaani, uendeshaji wake ulikuwa wa shida. Fanya maamuzi kwamba Pamba sasa iwe chini ya jiji la Mwanza, na mimi dhamira yangu ni Pamba kuingia ligi kuu, na Pamba ikiingia ligi kuu ndio tunaosema utalii wa kimichezo, sport tourism. Maana yake ni kwamba timu zote za ligi kuu zitakuja Mwanza. Sasa hivi uwanja wa Kirumba hauna matukio yote. Nyamagana hapa ni kwa sababu ya ligi hii tunaocheza sisi, lakini tuna viwanja viwili, lakini hatuna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi moja ya vitu nataka kuweka alama ni kurejesha timu ya ligi kuu katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kama timu zote zitakuja hapa, zote zinazocheza ligi kuu watakuja kucheza na Pamba hapa, uwanja utapata mapato, lakini kila mtu mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa. Boda boda atapata hela, mama ntilie atapata hela, hoteli watapata hela. Kwa hiyo kupanda kwa Pamba, wote tuungane, tuunge mkono, wenye dua mfanye ili Pamba ipande ligi kuu. Lakini nakubaliana na wazo kwamba hivi AFCON inayokuja, mbona kuna timu za Misri zilikuja kucheza na Simba hapa, zilikuja kucheza na Yanga hapa hapa, Pyramid walikuja hapa. Yanga wanajua kilichotokea, lakini ni Kirumba hapa, sawa? Yanga we! Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba uwanja wetu una hadhi, lakini unapungukiwa vitu vidogo vidogo vya kuweza kurekebisha. Nilikuwa nateta na mwenyekiti wa CCM wa mkoa kwamba mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, ili usilijibu wewe. Ameniambia wewe nenda kaweke mambo, tutakutana kamati ya siasa. Mimi sinaenda Dar es Salaam, nitakutana na Karia, anipe mtu wa kutoka TFF aje aukague uwanja, atuambie vitu gani vinahitajika ili sisi tuweze kukidhi vigezo. Mimi na imani kubwa na mwenyekiti na katibu wangu, na wapo wadau na waheshimiwa wabunge, tutawahusisha katika jambo hilo ili tuweke historia kwamba AFCON wanaposema viwanja Tanzania na Mwanza kiwepo. Kwa hiyo mimi ngoja niende na mshenga wawi, naenda kuongea na rais wa TFF, alafu anipe mtu aje afanye ukaguzi wa uwanja wa CCM Kirumba, unahitajika vitu gani? Lakini kingine, hayo mashindano ya Afrika ya hawa under 15 mbona wamealeta Mwanza? Wamealeta na sasa hivi si yanaendelea, wanakuja wako Mwanza. Sasa kwa nini hayo ambayo yanachukua muda, sisi kwa nini tusijipange nao kama tunao sifa ya hawa wadogo wamekuja kucheza? Haya ni maandalizi ya sisi kwenda AFCON sasa kwa uwanja wetu wa Kirumba. Ndugu zangu, Hayo niliona kwa ufupi niyaseme, lakini lingine nirudie swala la uvuvi haramu. Sisi tutakuwa na kikao cha wadau wote wa uvuvi, wote tukutane kuweka mkakati kuhakikisha kwamba ziwa letu linarejea katika hali ile ya asili, mazao ya samaki yapatikane kwa wingi, ajira ziongezeke katika viwanda, malighafi zipatikane. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekutana, tutaweka mikakati na maazimio ya nini kiweze kufanyika.